Ako katika ngeli ya awa, si ndio? Na mayai?
Emma.
What? Eh?
M.
Ako ngeli ya?
Emwa.
Hiyo sijasikia hata kwa Kiswahili, hata kwa kamusi.
Turufosa.
Yes, mama.
Hii ni ya nini?
Ni barua ya shule. Teacher amesema ati nini tuletee wazazi.
Wanatutakako tena meeting?
Sijui.
Ama ni ya pesa ya mtihani? Ama ni ya CBC? Epu kwanza wacha niangalie. Unajua walimu wenyu wanashindanga tu wameandika mabarua mabarua. Hata wakitaka kama yai wanaandika barua. Na leo Turufosa?
Yes, mama.
Na leo mumekuwa tu watoto wengi shule ama? Kwa sababu najua hata leo pia kumekuwa na maandamano.
Hata watoto hawajakuwa shule wengi mama. Tangu tu last time ile tear gas yenye walirushanga kwa shule ndani. Hey, watoto wameogopa. Na ndio kwa maana hata nini wazazi wao hawajawaruhusu wakuje leo kwa sababu kulikuwa na maandamano. Lakini wewe mama, wewe unipendi.
Yo. Ah, onako huyu mtoto bani. Nitakosaje kukupenda? Mbona unasema hivyo Turufosa?
Si mama, kwa sababu ona wazazi hawajaachilia watoto wao wakienda shule leo kwa sababu wanajua kuna maandamano. Hata hatujasoma. Na wewe umeniachilia tu nikaenda. Mama, tungepigwa na tear gas tena.
Si nilikupeleka nikijua walimu wako kwa shule. Si hao walimu ni kama tu mzazi. Wakati kitu kama hiyo inatendeka, si walimu wanafaa kuwa protect?
Mako, mama wewe. Mama tu teachers wetu. Kwanza wakisikianga tu tear gas ama nini kelele, wameshakimbia, wamejificha mama. Sisi tunabaki hapo peke yetu. Sasa hao walimu waoga mama, walimu wetu ni waoga. Walimu wetu ni waoga mama.
Ah, kabolwa. Kwa hivyo wakati kitu kama inatendeka, walimu wanawatoroka, wanaenda kujificha, nyinyi mnabaki hapo peke yenu.
Na si ndio mama, lakini tena si wote. Sasa mama, for example, tuko watoto wengi. Alafu unapata mwalimu mmoja mbili kwa class. Sasa sisi wote, teacher atawezanga kutubeba ama kutushika mkono akituweka mahali? Si sasa unaona mama? Mama wewe saa ingine hata nipendange tu.
Na mlisoma leo?
Leo hatukusoma.
Sasa mimi hata sikujua ati maandamano leo itakuwa very strong. Ndio kwa maana nilikupeleka tu shule.
Lakini mama, Unafaa tu nini, ukuange serious na maisha yangu.
Yo.
Mama saa ingine wewe, mama saa ingine ni sawa tu.
Ah, sasa wewe umeanza kwenda kwa stori zenye hata hakuna. Sasa sikupendangi ama siangaliangi maisha yako aje Turufosa? Ah, ebu songa hapa kwanza unisomee hii barua inasema nini. Mimi hata macho zangu naona ni kama sioni vizuri.
Nisome yote ama?
Wewe nisomee tu hizo main points zenye wameandika hapo. Si najua inatoka kwa shule yenyu na from who. Just read for me hizo main points. Nataka kusikia wanasema nini.
Dear parents, we are here to inform you that due to the ongoing protesting, our school just lost some of the windows. So we are here to inform each and every parent to stand with the position of contributing money to mend the windows. We thereby require every parent to pay 5,000 shillings for the windows installation. Thank you. Keep safe and make sure your children too are safe. Thank you.
Nimesikia hapo wamesema shilingi elfu ngapi?
5,000. Elfu 5,000.
These teachers wants to play with our minds. Sasa kama watu wa maandamano wamefunja matirisha, wanataka sisi wazazi tusimame ati tulipie hiyo matirisha. Ni watoto wetu ndio walienda kufunja. Nyinyi ndio mlifunja hizo matirisha.
Hapana mama.
Si hiyo pesa tunalipanga school fees, tunalipanga na service fee. Hiyo service fee ni ya kazi gani? Au walimu waache kutupepa. Hiyo pesa tunalipanga service fee, it stands for everything that goes wrong in the school. Kutengeneza hizi vitu ndogo ndogo zenye zinalipika. Wawache kusimamia hapa wazazi na kutaka pesa kila wakati kila wakati. Hiyo service fee yenye wazazi tunalipanga isimamie hiyo matirisha wachenge, sio nyinyi mlifunja. Esh.
Mama, jipeleke huko mzima mzima. Wewe nakuaminianga. Enda, enda, enda ujitetee.
Kujitetea nini? It is our money and our right. Naenda huko fulifuli anytime, kwani ni kesho. Turufosa,
Yes, ma'am.
Bring your legs here.
Eh, mama.
Sit down there. Leo ninataka nikae na wewe chini tuongee moja mbili tatu.
Eh, mama.
Your teachers said when I see this letter, they write in here, when your child is at home, sit down with your child and teach your child morals. Teach your child morals. Yes. Sasa leo ndo kwa maana nimekuita, nataka nikae na wewe chini kwa sababu vile naelewa morals ni yani kukufunza vile tunafaa kuishi hapa, vile unafaa kuishi kukaa na watoto shule, vile unafaa kubehave. That is the meaning of morals. Morals, yes.
Na mama, si hapa tunaishingi tu vizuri.
Funga mdomo. Nani amesema tunaishingi vibaya? Umeanza kupekwa pekwa mdomo na hata pato we have not prayed. Tuchaomba na umeanza kupekwa mdomo. Epu funga macho na uombe. Tuombe kwa sababu ya hii meeting.
Maombi tu ya meeting mama, ama maombi yote jumla?
Maombi ya jumla tena nini? Sijasema uende kwa jumla. Nimesema omba maombi yetu sahi kwa aka ka meeting ketu tu hapa kwa nyumba sahi.
Oh, sawa mama basi. Aya, tufungeni macho tuombe. Oh God, we thank you. We come before you. This time, oh God, God, we say thank you for protecting us, for giving us life. Since good morning we wake up. God, we thank you. God, we want to sit a meeting. Me, Turufosa, my mother, and Kalayo. God, bless us and we say thank you. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Good girl.
Thank you, Mommy.
Okay. Sasa Turufosa, sijui nitaanzia kona kani na nimalizie mlango kani.
Yes, Mama.
Kwa sababu vile walimu wako tu walisema, mimi sijaona kama waliandika kitu mbaya. Ni kitu mzuri, mzazi anafaa kuongelesha watoto wake kila wakati, hata kama hayuko shule. Kila wakati ukikuwa na mtoto wako kwa nyumba, mzazi anafaa aongeleshe watoto wake. Ndio kwa sababu hata walimu waliandika hapa. Na mimi nashindanga nikikuongelesha hapa kila siku. Lakini kwa sababu wameandika kwa barua, nimeona tukae chini ndo siku mutarudi shule, pengine watauliza, "Did your parents sit down with you and give you morals?" Wewe utasema, "Yes, my parents seated down with me." Ndio kwa maana sasa leo nimeamua nikae tu na wewe na hii barua hapa. Turufosa, unaona vile tunakuanga kwa nyumba hapa.
Yes, mama.
Good morals zinamaanishanga ati unakuwa mtoto mzuri, Unakuwa mtoto anatii, mtoto anasikiza mzazi. Hata ukiwa huko nje, usikuwe mtoto wa fitina, usikuwe mtoto mchokozi. Hata shuleni usikuwe mtoto mchokozi, mtoto wa kiburi, mtoto asikizi mwalimu.
Yes, mama.
Wenzako unakaa na wao vizuri. That is the meaning of good morals. Unanisikia, Turufosa?
Yes mama, nimekusikia. Na mama, mtu akikuchapa ama tu mtoto shule akinigonga ama anitusi, sinafaa kumchapa hata mimi, ama pia mimi ni mtusi?
Ah ah, tawe lekelesia mberi, yaani sikiliza kwanza.
Yes mama.
Unaona ukiwa shule alafu mtoto ama mwanafunzi akutusi ama akuchape, kimbia mbio kwa mwalimu, enda ambia ticha, ticha, huyu mtoto amefanya hivi, amefanya hivi, mwalimu amwadhibu, eh?
Yes mama.
Na ukiwa hapa nyumbani uone mtoto ama mwenzako mnacheza na yeye amekuchapa ama amekutusi, kuja uniambie ama uende uambie mzazi wake, tuone vile tunadeal na yeye. Hapana kuchukua sheria kwa mikono yako, eh? Mutakongana mukongani, anakupika huu mupike, akutusi wewe mutusi, baadaye shida itatokea. Unawacha unaenda unaripoti. Kama ni shule ambia ticha, kama ni hapa nyumbani kuja uniambie ama ambia mzazi wake. Hivyo ndo vile mambo inaendanga.
Sawa mama, nimesikia.
Na jambo la mwisho, Turufosa, mambo na mushene, Mambo ya kubeba maneno huku na huku, hiyo maneno wachana nayo.
Yes mama.
Hiyo maneno inaleta shida na italeta shida na shida itapatikana. Kuanzia leo mambo ya chuchu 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 huku na huku wachana nayo.
Na mama, mama, mushene si inakuanga kwako mama.
Yes.
Mama, ukiacha hata mimi sitakuanga na mushene. So wewe saa ingine ndio unanitumanga. Ati niende nisikize.
Nikikwambia uache ninajua kitu ninasema. Sasa mimi nakwambia uache na unaniambia ati mama fyeko fyeko fyeko. Eh?
Mama, mimi nasema ukweli tu. Mama, mambo na mushene, wewe ndio mkubwa. Na wewe pia ndo unanitumanga.
Ah, sitarudi yako tena. Nimesema wachana nayo. Funga hiyo mdomo yako. Onako huyu mtoto.
Pole mama.
Ah, wewe hata umeniharibia mutisi. Heri hata utoke nje uende ucheze.
Mama, sasa hatufungi kwa maombi vile tumefungua na maombi?
Nimesema enda ucheze. Kila mtu ajiombee kirohoroho. Turufosa. Turu.
Ye mama.
Wewe ni kama unakuanga umekalia masikio. Mpaka uitweko tu mara 20 ndio uitikie.
Mama, sikuwa nimesikia.
Ona.
Mama.
Amuka hapo chini kwanza. Kuna something very urgent. Something very important and urgent. Nataka utelemuke chini mbio. Uende uconfirm kama ni ukweli, alafu ukuje uniambie chap chap.
Gani hiyo mama?
Unaona vile nilikuwa natoka kupeleka pesa ya chama kwa Mama Mbilianga?
Eh.
Nimepita hapo kwa bunge la wasee, hapo kwa fundi wa viatu.
Eh.
Nikaona mguu nne, mguu nne imesimama hapo mupya ng'a.
Mguu nne nini mama?
Si gari, Range Rover. Ku Range Rover kumupya ng'a kumesimamishwa hapo. Sasa kwa pilika pilika za kurusha rusha macho yangu, nikaona papa yako, nimeona tu kichwa nikajua ni yeye. Kidogo kidogo nasikia tu watu wakimuraya, wanamuraya, wanamuraya, wanamsifu ati, "Jamaa, kwani zile pesa za yule mbunge zenye alisema yes, ndo zenye walikupatia ukanunuamo gari?" Sasa nimetaka uende hapo chini, Turufosa.
Eh, mama.
Nimetaka uende uhakikishe kweli kama ni ukweli ni gari yake ama ni ya nani. Usikie tu vile watu wanasema.
Eh, mama kweli.
Nini sasa?
Mama, na vile wanakuanga wengi. Sasa mimi nitaanzaje mama? Nitaanzaje kwenda hapo? Alafu ati nikae hapo nisikize vile wanaongea ama ati kusimama mama kweli?
Ah ah, relax. Chukua silipasi yako yoyote yenye ilikatika hata kama ni ya kitambo. Uende hapo kwa nyumba uchukue 10 bob, utelemuke mbio. Hata uchukue shiko, mwende na yeye hapo, jifanye kama mwenye ameenda kushona silipasi.
Mama, zile zilikatika Si ulirusha?
Chukua hata silipasi yoyote, kata kata kakamba kamocha. Uchukue 10 bob uteremuke mbio Turufosa. Ah, why are you wasting time? Unaweza pata hata ameenda. Chukua silipasi yoyote, kata kakamba kamocha na uchukue hapo 10 bob uteremuka nayo mbio.
Alafu mama, nikishajua nipande juu mbio, nikuje nikwambie.
Sasa tena hiyo ni kitu nauliza Turufosa kweli? Wewe ukishapata information, panda juu juu mbio kucha uniambie. Na ukienda pale Turufosa, make sure you are very keen. Weka sikio lako ndi usikie kama ni yake. Nakwambia hata sisi lazima tutaendeshamo hiyo kali na lazima tutakula pesa zenye ako nazo parents. Hawezi kuwa tu anafurahianga vipochopocho huko nje na sisi hapa ndani hata tu kukununulia hata tu kaslippers hawezi. Lazima hizo pesa tutakula wote na hiyo gari tutaingiamo. Telemusha miguu lake, enda usikize mama.
Na mama, hii slippers yangu ni ngumu na hata siwezi kata mama. Mi nachukua tu yako mama.
Ah, wewe chukua tu hata hiyo yangu kata. Haina shida, pesa muhimu, kesi baadaye. I want to deal with this deadbeat father. Awezi tu kuanga na mapesa, anapata madilisi, anapata madilisi mpaka amenunua Range Rover. Na sisi huku tunakanyaka chini kama kuku kenye kamesaulika kwa msitu. Ngoja. Nataka kumfunza lesson. I want to teach this deadbeat father a lesson. Atainua mikono juu. Dealing with me a Luhya lady. Nafoyo maleva. Omwana wa engineer atashangaa, atajua jui.
We will not tire. We will not be scared. Tuko tayari. Polisi wajitayarishe mpaka jioni. Ni kukimbiana hapa na pale.
Mama. Mam. Mama. Mama wewe. Mam. Mama.
Eish. Ni nini wewe? Aya. Kwani kumekucha, Turufosa?
Eh, mam.
Kumesha kucha.
Si ndio mama, si ndio kwa maana nakuamsha na huamuki. Mi nashindwa kwani uendi church.
Si mapema Turufosa, kwani ni saa ngapi? Mako. Saa 4. Kai, kwani leo tumelala aje kama wakufi? Saa 4.
Ukweli nayo, ai, leo time imekimbia.
Na umetoka hako nje?
Eh, nimekuwa pale kwa balcony.
Kwani wewe uliamuka saa ngapi?
Mi niliamuka kitambo.
Na uwezi nishitwa Turufosa niamuke. Saa ingine unakaanga aje?
Lakini mama, si uliniambia ati ukikwanga kwa usingizi nisikuamshange. Ati mtu anaweza faint kwa usingizi.
Na vile umeniamusha?
Si mama, mimi nimeona huamuki na unachelewa kwenda church. Nikajua vile ni Sunday, mambo ya Mungu. Huwezi faint. Mungu hawezi kubali ufaint. Si ndio nikakuja nikuamshe.
Vile umeangalia weather iko huko aje huko nje?
We?
Weather. Nasema weather. Hali ya anga.
Mi nimeona kuna tu kajua kidogo na kabaridi. Kajua kana kaka. Alafu kanini kabaridi pia kanaingia ingia. Kajua na kabaridi baridi.
Ah, mimi najua sasa hiyo ni mvua tu. Hiyo ni mvua tu inataka kunyesha saa hii saa hii. Mimi sina umbrella. Siwezi enda kanisa kama sina umbrella na niko na karayo. Hata nguo zake za baridi hazijakauka. Sasa mimi hata sioni nikienda. Najua tu hiyo ni mvua na inaweza tunyeshea kwa barabara.
Ah, mama. Mama, hata hakunako tu dalili ya mvua. Si ni nini? Hiyo tu kabaridi na kajua jua.
Wewe huwezi jua. Hiyo jua na baridi ndo inaletanga mvua. Na ngoja tu utaona ikianza kunyesha.
Aki mama kweli.
Mama kweli nini sasa? Na nini? Ako kajua kakiwaka kanawaka kakali ama kanawaka like how?
Eh, mama, ikiwaka, inawaka mingi, alafu mawingu inafunika kidogo.
Si unaona? Jua ikiwaka kali inakuanga umeshachelewa kwenda kanisa. Utaenda uingie na macho yote, watu wanakuangalia wanadhani wewe ndio umekuja na Yesu. Saa hiyo watu wamejaa kanisa, wewe ndio unaingia pale aste aste, pole pole kama bibi ya president. Watu wote macho inakuangalia. Mimi hata siendi, nimeshachelewa.
Mama, hii yote nilijua tu wewe unauliza na unaongea kwa sababu hutaki kuenda church.
Na sasa si wewe uende? Si uko na miguu?
Aya, Wacha mimi mama niende.
Turufosa.
Yes ma'am. Kwanza hata sina sadaka mama.
Chukua hapo juu 10 pop na ukumbukeko kutuombea.
Ni sawa mama, asanti.
Ngoja kwanza. Sasa wakikuuliza Turufosa, ati mama ako wapi, utasema nini?
Eh mama. Si nitasema ati amebaki akilala kwa sababu hana umbrella na nguo za Kalayo za baridi hazijakauka.
Mwateba ye Turufosa. Onako huyu mtoto. Turufosa. Turu.
Eh mama.
Endako kwa kina Shiko jifanye kama mwenye unaenda kucheza huko. Kuna kitu nataka uniangalilie.
Kitu gani mama?
Nimeona Mama Purity akiingia huko. Najua wanaenda kunisengenya. Sasa nataka uende ujifanye kama mwenye unacheza, lakini masikio uweke nde. Usikieko kama wanataja jina yangu.
Mama, mama na wewe. Si pengine tu ameenda biashara zake.
Biashara gani na wameenda kunisengenyako?
Na mama, si pia wewe unamsengenyanga?
Ulishawahi niona nikimsengenya wapi?
Mara mingi mama. Si unamsengenyanga na huyo tu Mama Shiko. Na hata pia mimi. Si unashindanga ukimtajataja hapa tukiwa na wewe.
Sasa utaenda ama utaenda?
Wacha niende mama. Na sasa kama anakusengenya mtapigana?
Wewe enda mahali nimekutuma, mahenga tumbafu.
Ni sawa tu mama, lakini hapa naona mtu mmoja atapoteza meno.
Onako huyu mtoto.
Jacqueline, maneno matamu ya mwisho Mungu apenda kuambia David tukimaliza patanisho. Mwambie twende kazi.
Nampenda kama Guinness.
Kama Guinness.
Turufosa.
Yes mama. Aya. Mama umepata?
Kupata nini?
Si unga mama.
Turufosa, wewe unapendanga tu kuniona mimi kama zumbukuku shoti waya. Si ndio?
Hapana.
Unapendanga tu kunipima pangi kila wakati tu vile unafikiria.
Kwani mama ni nini imefanyika?
Nyanyi nyanya nyinyi nyanya. Wewe umeniambia nini? Si umeniambia watu wanapewa unga ya bure?
Eh mama.
Na sasa kwa nini mbona umenitanganya? Mimi nimeenda mpaka nikafika hapo kwa hiyo korito umesema hakuna watu wanapewa unga ya bure. Nasunguka na kakunia kwa parapara kama mwenda wazimu huku na huku. Ati natafuta unga mahali wanapeana unga. Hakuna hata mahali wanapeanwa unga. Turufosa, mbona umenitanganya?
Mama ukweli. Mama ukweli walikuwa wanapeana unga. Unaona tu kwa hiyo korido ya nini? Kuingia kwa kina mama Wambilianga. Hapo tu mahali wa mama Wambilianga anapikianga mandazi. Hiyo korido ya hapo kwa hiyo gate ya kuteremka huko chini. Walikuwa wanapeana hapo unga mama. Ukweli tu mama, si uongo. Mama mimi siwezi nikakudanganya.
Sasa huwezi nitanganya aje? Na nimefika tu mpaka hapo mahali umesema. Hakuna kitu ilikuwa inafanyika. Hakuna hata dalili ya mtu kupewa kaunga.
Mama hujaonako hata Mama Nyambu?
Nyambu mgani?
Nasema Mama Nyambu. Mama Nyambura. Mama, ule wa pale kwa M-Pesa. Ule mama mnono wa pale kwa M-Pesa.
Ah, unasema huyu mama mzito wa pale kwa M-Pesa?
Eh, mama huyo.
Pia yeye alikuwa hapo kwa laini ya unga?
Eh, yeye ndo alikuwa anagawa watu na nini, wamama wengine hapo hivyo.
Ah, kama ni huyo basi hiyo ni ile chama yao ya machakula.
Oh, mimi unaona mama, mimi nilikuwa nadhani ati ni zile za MCA wanapeananga watu. Zile za nini? Watu wa siasa.
Hapana, hiyo ni chama. Na vile nimejizungusha na kakunia kangu kwa parapara nakimbizana ati unga, unga, unga. Watu si wameniangalia kweli. Anyways, ingia kwa nyumba nipeko maji ya kukunywa. Nasikia hata kiu, hizo mbio nimekimbia.
Ningekuwa na glucose ningekuongezea.
Na ni wewe umefanya nikakimbizana hivyo. Kumbafu.
Mama. Mam. Mama. Mama wewe. Mam. Mama.
Eish. Ni nini wewe? Aya. Kwani kumekucha, Turufosa?
Eh, mama.
Kumeshakucha.
Si ndio mama, si ndio kwa maana nakuamsha na huamuki. Mimi nashindwa kwani huendi church?
Si mapema Turufosa.
Kwani ni saa ngapi? Mako. Saa 4. Kai, kwani leo tumelala aje kama wakufi? Saa 4.
Ukweli nayo, ai, leo time imekimbia.
Na umetoka hako nje?
Nimekuwa pale kwa balcony.
Kwani wewe uliamuka saa ngapi?
Mi niliamuka kitambo.
Na uwezi nishitwa Turufosa niamuke. Saa ingine unakaanga aje?
Lakini mama, si uliniambia ati ukikwanga kwa usingizi nisikuamshange. Ati mtu anaweza faint kwa usingizi.
Na vile umeniamusha?
Si mama, mimi nimeona uamuki na unachelewa kwenda church. Nikajua vile ni Sunday, mambo ya Mungu. Huwezi faint. Mungu hawezi kubali ufaint. Si ndio nikakuja nikuamshe.
Vile umeangalia weather iko huko aje huko nje?
We?
Weather. Nasema weather. Hali ya anga.
Mi nimeona kuna tu kajua kidogo na kabaridi. Kajua kana kaka. Alafu kanini kabaridi pia kanaingia ingia. Kajua na kabaridi baridi.
Ah, mimi najua sasa hiyo ni mvua tu. Hiyo ni mvua tu inataka kunyesha saa hii saa hii. Mimi sina umbrella. Siwezi enda kanisa kama sina umbrella na niko na kalayo. Hata nguo zake za baridi hazijakauka. Sasa mimi hata sioni nikienda. Najua tu hiyo ni mvua na inaweza tunyeshea kwa barabara.
Ah, mama. Mama, hata hakunako tu dalili ya mvua. Si ni nini? Hiyo tu kabaridi na kajua jua.
Wewe huwezi jua. Hiyo jua na baridi ndo inaletanga mvua. Na ngoja tu utaona ikianza kunyesha.
Aki mama kweli.
Mama kweli nini sasa? Na nini? Ako kajua kakiwaka kanawaka kakali ama kanawaka like how?
Mama, ikiwaka inawaka mingi alafu mawingu inafunika kidogo.
Si unaona? Jua ikiwaka kali inakuanga umeshachelewa kwenda kanisa. Utaenda uingie na macho yote watu wanakuangalia wanadhani wewe ndio umekuja na Yesu. Saa hiyo watu wamejaa kanisa, wewe ndio unaingia pale aste aste pole pole kama bibi ya president. Watu wote macho inakuangalia. Mimi hata siendi, nimeshachelewa.
Mama, hii yote nilijua tu wewe unauliza na unaongea kwa sababu hutaki kuenda church.
Na sasa si wewe uende? Si uko na miguu?
Aya, wacha mimi mama niende.
Turufosa.
Yes ma'am. Kwanza hata sina sadaka mama.
Chukua hapo juu 10 bob na ukumbukeko kutuombea.
Ni sawa mama, asanti.
Ngoja kwanza. Sasa wakikuuliza Turufosa, ati mama ako wapi, utasema nini?
Ma'am. Si nitasema ati amebaki akilala kwa sababu hana umbrella na nguo za Kalayo za baridi hazijakauka.
Mwateba ye Turufosa. Onako huyu mtoto.
Bue, nikikianzisha kimombo hapa utakimbia.
Utakimbia wewe.
Utakimbia.
What do you want?
For what?
For me and you.
Hey, living in the laboratory.
Laboratory, don't making the laboratory.
Hey, don't eat, don't drink anything on alcohol in the laboratory.
Hey! Biology is the study of life.
Hey, it's a bunch of science which deals with matter in relation to energy.
It is the composition of the composition of matter.
For what? Eh?
Civics is the study of human life and responsibility of citizens.
Matter is a
Mother wa mine.
Yo.
Mambo mama.
Poa sana. Kumbe umesharudi.
Ndio kuingia mama. Kalayo ako aje mama?
Yeye pia ako chonjo.
Mama.
Nini kwani?
Hey, mama, you can't believe.
Nini? To believe what? Ah. Turufosa, unajua mimi napendanga mtu mwenye anaanzisha stori na anamaliza yote at once. Mimi nakuambianga kila siku, kama uko na neno ama mushene, mwaka mushene yote mara moja full. Pwa! Vitu nusu nusu mimi sipendangi. Sasa utashindia tu hapa hey, hey, mpaka saa ngapi?
Pole mama.
Kwa hivyo hakuna kitu ulikuwa unataka kusema?
Hapana mama.
Na si useme basi. Ah.
Mama we nawe. Mama, mama unapelekanga mtu mbio. Hata anaweza sahau tu kitu alikuwa anataka kusema. Ama hata morali iishe.
Aya, pole mama yangu basi. Pole. Ebu niambie, ni nini imefanyika? Ama ni nini uko nayo hiyo unataka kusema?
Mama, unaona? Nini? Teacher Benta. Hey. Mama, Teacher Benta.
Baba wake amekuja. Baba wake amekuja leo mpaka kwa shule na gari kubwa ya black. Amekuja mpaka kwa shule.
Baba ya Teacher Penta.
Mubaba wake. Nini baba ya huyo mtoto wake. Mama ni munono, anakaa kama nini mtu wa siasa. Ni mnono na tumbo na msimati na akitembea mama hata unaweza ogopa, unaweza dhani tu ni president. Alafu ni msimati na akona tena nini mtoto msupu amekuja na mtoto wake, mtoto msupu mama we, tulisimama kwa class guy mama, tukashangilia, tulirukaruka. Hey.
Huyo ni omuhasipandi wake, yani bwana yake, papa wa watoto yake. Si kusema ati mupapa. Kwa hivyo alikuja mpaka kwa shule ndani.
Oh, nimekuelewa mama sasa hapo. Alikuja mpaka ndani ya shule. Ndani mama, ndani ya shule. Mama nakwambia kwa klasi yetu tulirukaruka, tulifurahi, tulikuwa tunatamani tu hata akuje kwa klasi yetu atusalimie. Mama ningemsalimia kwa mkono, ni msimati.
Kwani alikuwa amevaa suti?
Na si ndio mama alikuwa amejidungilia suti plus tie juu yake na viatu za sharpshooter za black. Wehe.
Huyo ni kama anafanya kwa ofisi ya serikali. Kwa sababu mabwana wa siku hizi utapata nani anakuja kukutembelea kwa kazi unafanya. Kwa kipati tu mpaya upate anakuja kukutembelea, anakuja tu chwara chwara. Hata watu wanaweza shituka kama ni mzee wako.
Mama, huyu wa Teacher Benta leo ameguza show. Yaani hata ameshinda teachers wetu wengine kwa usmart na kuvaa. Ni msmart.
Na wewe si unaonanga hata Teacher Penta kenyewe kana kuanga karembo kasimati.
Sana mama, sana. Kwanza tunamupendanga. Hey, teacher wetu huyo. Mama teacher wetu anakuanga supu na msimati.
Kwanza ananipendesanga na vile anajua kuvaa. Alafu kale kamarashi kenye anapenda kujifurulira.
Mama, kwanza leo hata vile huyo msimati wake amekuja. Mama kale kamarashi kalijaa shule. Kalikuwa kananukia kila mahali, hata vile alienda kalibaki tu kananukia.
Kwanza utaenda ulisieko Teacher Penta. Ati mama anaulisia china yako kamarashi kanaitwanga aje.
Ndio hiyo sasa mama. Alafu mama pia wewe uanze kujidungilia smart, si ndio? Ndio ukae umejidungilia smart na unanuka smart kama ticha wetu.
Wewe relax, wewe tulia. Nakwambia tu akikwambia yako kachina kako kamarashi ukuje uniambie. Nataka kwanza kushitua muta mpaka kuna mtu ataguswa nalo atasikiako vibaya. Kwani ni kesho?
Wamama, naongea Kiingereza. Don't let your husband leave the house horny and hungry. Usimwache mume wako aondoke nyumbani ana njaa ya hapa na ana njaa ya kule kwingine. Don't do that. Si mliniita wenyewe lakini. Don't let your husband leave the house horny and hungry.
Turufosa.
Hey mama.
Wa? Turufosa, hiyo ni nini unafanya? Wacha kuitikia na kuuliza hiyo ni nini unafanya? Mako ese Nyasaye baba wange, Nyasaye mulonji wesialo nelikulu. Unonyange ino nzira. Huyu leo namaliza. Turufosa, hiyo ni sukari ulikuwa unalamba. Alafu kunisikia unashituka inamwagika chini hivyo. Ma.
Mam pole. Mam pole. Nilikuwa nataka kukorogea kwa kalayo kwa uji.
Uji gani Turufosa?
Iya kalayo mama.
Yaani nikitokako tu kwa hii nyumba niende mahali, nikirudi ni madhambi, ni madhambi, ni madhambi zimefanyika.
Nikirudi lazima makosa siwe zimefanyika. Nikirudi lazima mameses everywhere. Uchi gani nataka kuweka sukari?
Hii ya kalayo mama.
Gani? Nakuuliza Turufosa, uchi gani? Mimi sioni hapo kikombe ya uchi.
Hii yenye iko ndani ya thermos.
Thermos, na ndio hiyo sukari unasoya soya ndani ya mtomo. Kwani mtomo yako ndio thermos? Eh?
Hapana mama.
Sisi uchi yenye iko kwa thermos nilikuwa nimepika kama nimewekea sukari kwa meko. Kwani sukari kani haiko kwa uchi?
Pole mama, sikuwa nimeonja nikajua kama iko na sukari. Mama pole.
Sasa vile umepwaka sukari ndani ya mtomo hivyo mitili ya Mumias Company. Ukionja hiyo uchi utajuaje iko na sukari? Na tayari sukari imejaa ndani ya mdomo yako. Turufosa, hivi ndo unafanyanga naongea sana, alafu watu wanaanza kusema ati napenda kukugombanisha. Hivi ndo unafanyanga sukari yangu inapanda ndani ya tumbo, alafu watu wanaanza kusema ati mimi nakuongeleshanga na ukali. Sasa mtu apate umemwaga tu sukari tu chini hivi na ingine umechasa mpaka ndani ya mdomo, alafu akose kuongea tu kweli tu kweli. Na vile sukari ni very expensive. A golden opportunity, a golden commodity. Alafu Turufosa unamwaga chini hivi, unamwaga chini hivi, ingine umechasa kwa mdomo, pengine hata ingine umeshapeleka kwa kalongolongo, ingine umeshagawa wenye unagawanga huko nje. Alafu mtu aseme ati unaongeleshanga Turufosa na ukali. Turufosa, unataka tuishi aje kwa hii nyumba? Niambie tu leo, unataka tuishi aje kwa hii nyumba?
Tuishi kwa amani, upendo na umoja.
Sasa hizi sote tutaishi hivyo kama unanisumbua kila wakati kwa hii nyumba?
Hapana mama, mama nisamee.
I am giving you last warning today, Turufosa. Try to destroy anything here. Jaribu kuharibu kitu yoyote tena yenye natumia pesa yangu kununua. Nitakusafirisha ukae na papa yako huko. Kumbafu.